يا أخ الوهم تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم.
Ama ba
Nitabaki nawe hubi sina mwinginewe, tibi basi nielewe, habibi nakupenda sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na play shairi hapa ambapo shairi hili itakuwa ndio kuzi yetu ya leo, na tulisikilize kwanza.
أيا من يدعي الفهم إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم. أما بان لك العيب
Kiukweli hatumalizi mwezi, hatumalizi wiki hili shairi kama hujaliona kwenye status, TikTok na kwenye mitandao mingine. Kwa hakika tunakwenda kufanya nao interview, tunakwenda kuwa challenge nani atakayeweza kunimalizia shairi hili. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, unaweza ukaniita Ustaz Ali bin Haj, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. Hawa wanauzaji wa madera unapatikana wapi? Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta. Bwana ni challenge na wewe. Lakini challenge yangu kipo huu msafu ambao nipo nao itakuwa ni mali yako. Sijui upo tayari kwa hilo?
niko tayari.
Haya, nita shairi fulani hivi na ikiwa umeendeleza nitakapoishia basi huu msafu utakuwa sawa.
Sawa.
Bismillah.
أيا من يدعي الفهم إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم. أما بان لك العيب.
Ama bana la kashairi kama kitu kama hicho hivi.
Mimi sijui kwa nini ni cha hakika.
Ama bana bikal khair,
Ni maarufu hii. Haimalizi wiki kama hujakutana nao kwenye status.
ama ba ama bana la kashairi kama sikosei, kitu kama hicho.
Sasa mimi nipe jibu la hakika. Na kama unaniambia hivyo tuna play tunaendeleza hapa tupate jibu kwa pamoja.
Rudie kwanza.
يا من يدعي الفهم إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم. أما
Ama ba bik inanitoka mimi mpaka niwe ama bana bikal maut kama sikosei, ama bana bikash
Kwa hiyo unasema unaniambia kipi ili tu play?
ama kal maut.
Ama bana bikal maut. Tuna play.
لك العيب أما أنذرك الشيب.
Vipi? Jibu mwenyewe pata. Shauri.
Nataka niwashauri watu kwamba watu waache kusikiliza muziki. Mashairi huwa yana ujumbe mzito, kwa sababu mi ni miongoni pia mwa wafuatiliaji wa mashairi haya, yana ujumbe mzito ndani yake ambao ukiangalia sana sana huwa yanafunza, tofauti na mashairi yale ya kishawishi, mashairi ya mapenzi ya kukushawishi wewe kwenda kwenye ngono, mara sijui nimekupenda hivi hivi, mashairi ambayo hayana maana. Lakini ukisikiliza mashairi haya humu ndani kuna umauti, yanaelezea kuhusiana na masuala yani dunia kwamba haina maana yani. Kwa hiyo mashairi kama haya ni mashairi mazuri. Nadhani ni Minshari kaimba. Mashairi haya ni mazuri.
Kwanza ningependa ujitambulishe pamoja na wasifu wako ili watazamaji waweze kuelewa.
Haya, mimi naitwa Salim Ali, ni munshidi kutoka hapa visiwani Zanzibar. Naam, na
Mashallah. Sasa nina swali kidogo nataka nikuulize katika Ramadhan Quiz.
ndio.
Unaweza ukaniambia fani ya kuwajua wapokezi wa hadithi inaitwaje?
Fani ya kuwajua wapokezi wa hadithi inaitwa Asma wa Rijal.
Sawa, Asma wa Rijal. Mwanzo uliniambia kwamba ni mwimbaji wa nashidi, ni sawa?
Ndio.
Sasa ningependa leo kupitia Ramadhan Quiz tupe kionjo chochote cha nashidi ambao uliwahi kuimba.
Nitabaki nawe hubi sina mwinginewe, tibi basi nielewe, habibi nakupenda sana. Nitabaki nawe hubi sina mwinginewe, tibi basi nielewe, habibi nakupenda sana.
Washauri.
Wangu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na nje wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidini mabinti wa Kiislamu kuangalia tunaposti nini katika mtandao wa TikTok, kwa sababu maudhui tunazozipeleka katika mtandao wa TikTok zitakuwa ni masuulu siku ya Kiyama, na tutakapoondoka duniani itakuwa ni sadakatin jaria ikiwa ni nzuri, au itakuwa ni madhambi yanayokuendelea ikiwa content ambazo tutaziposti katika mtandao wa kijamii hususan TikTok zikiwa mbaya. So, wasia wangu ni kwamba tuangalieni mabinti wa mabinti, mna istiri, mnajiposti kichwa wazi, mnaimba nyimbo za kishetani. Ni vitu ambavyo mtu akifa atajuta, sio? Kwa hiyo tujitahidini sana kuangalia tunaposti maudhui kama hizi. Mimi nimefurahi kuona Asam TV mnafanya vitu kama hivi. Hivi ndio vitu ambavyo vinaleta faida katika mujtama na katika dini yetu na katika dunia yetu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wasia wangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa anayetaka kupata labda nashidi zako kwenye mitandao asachi vipi?
Mimi naitwa Salim Ali, napatikana kwenye mitandao yote, YouTube Salim Ali, Instagram, TikTok. Utakwenda kuona kazi zangu, utasubscribe na utaendelea kupata maudhui ambazo tunaziposti kwenye mtandao huo.
Ramadhan Quiz ni kwamba ukipata swali ambayo nakuuliza, msahafu ambao nipo nao hapa itakuwa ni mali yako. Kwa kuomba uchukue msahafu huu, na ulisisitiza kwamba watu wanaposti vitu ambavyo vilikuwa vya maana.
Mashallah. Ndio.
Na umetolea mfano kwamba sisi ni Asam, umetupa pongezi.
Ndio. Ndio.
Tunasema kwamba mashallah na shukran.
Asante.
Sasa naomba msahafu ambao na dakika 5 kwa sababu tuna Ramadhani. Tukae angalau japo dakika 5 dakika 2 huku kusoma chochote.
Asante sana, nakushukuru sana. Allah akubariki.
Shukrani sana. Sawa, shukrani.
Shukran.
Ni kweli ukiangalia katika jamii yetu sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wakituma maudhui ndani ya TikTok, lakini kiukweli hayafai. Lakini Ramadhan Quiz leo cha kustaajabisha, msahafu ulitoka mmoja, lakini mmoja ulibaki. Tuliplay shairi, lakini shairi hilo hakuna aliyeweza kuliendeleza. Na cha kustaajabisha ni kwamba ukiingia katika TikTok, ukiingia katika Instagram pamoja na YouTube, hilo shairi lazima ukutane nalo. Jina langu ni Ali Haji Abdullah, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Notifications zisome, comment zisome. Ni wapo unataka kipindi hichi kije. Bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. Wanapatikana Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta. Hadi wakati mwingine, asante.